Kwa majina naitwa Mwalimu Pasco Ngoda, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Hombolo Bwawani. Hii ni shule jumuishi ambayo inahusisha watoto wa kawaida pamoja na watoto wenye mahitaji maalum. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo mahali hapa wakati huu, lakini pia tuwashukuru wote ambao wametufanya sisi kuwa maeneo haya. Tuwashukuru, tunawakaribisha wageni wetu ambao wamekuja kutupokea kwa siku hii ya leo, kutuletea zawadi mbalimbali kwa ajili ya watoto wetu wenye mahitaji maalum. Kama ambavyo nimetangulia kusema, kitengo hiki kilianza mwaka 1972. Ni zamani sana. Wakati huo kinaanza kilikuwa kina watoto wenye ulemavu wa ngozi albino, lakini kutokana na jitihada za serikali na kutambua haki na usawa kwa watoto wenye mahitaji maalum, mpaka sasa hivi tuna watoto wenye mahitaji ya aina tano tofauti. Tuna watoto wenye ulemavu wa viungo ambao tunashukuru wageni wetu wametuletea vitimwendo kwa ajili ya kuwasapoti kutoka eneo la bwenini mpaka shuleni. Lakini pia tuna watoto wenye ulemavu wa ngozi, yani albino. Lakini tuna watoto ambao wana changamoto ya akili. Pia tuna watoto wenye uoni hafifu na wasioona kabisa. Hii si bure, bali ni jitihada ambazo zimefanywa na serikali katika kutuletea na kutuboreshea miundombinu mbalimbali yenye kutuwezesha sisi kuweza kutekeleza majukumu yetu kwa ufasaha na kwa usahihi. Shukrani za pekee na ushirikiano ambao unatolewa kwa viongozi, hasa tukihusisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuboreshea miundombinu ikiwemo bweni la watoto wenye mahitaji maalum, wadau mbalimbali ambao wanatushika mkono katika uboreshaji wa miundombinu, kutupa vifaa saidizi kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, ikiwemo ndugu zetu Feza ambao wametutembelea siku ya leo, waliotuletea vifaa saidizi vitimwendo. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa shukrani za dhati kabisa kwa viongozi wa ngazi zote, kuanzia ngazi ya juu kabisa ya serikali mpaka ngazi ya kata. Tuna diwani wetu ambaye anatusaidia, anatusimamia katika utekelezaji wa majukumu. Tunapomlilia shida kwa namna yote ile, amekuwa akitusaidia, hakutuacha nyuma. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wadau mbalimbali wa maendeleo ambao wanatusapoti, ikiwemo Kids for School ambao wametusaidia upanuzi wa bweni na kutusaidia kutupa vitanda pamoja na magodoro kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum.